Shanaiza. Alors. Nya. Niliwaita hapa juu ya problème ifikana kunyumba
Problemu gani?
leo asubuhi. Mwenzako anajua sawa. Naona sasa vile achangamki, sipokuwa nimemuita hapa nimuonyeshe kama mimi ndo nilimpenda na mimi ndo niko responsable kwenye iko na mimi ndo bwanake. Sasa nifika pale asubuhi, mama kabisa alikataa kumpokea kama mpenzi na tayari kwa nitafutia ngine wanawake asema mimi napaswa muoa sana. Ni kitu kile mimi sikuwa natarajia paske mwa miaka yetu tena mzazi yake ya mtu mbona mkungu? Shanaiza kile kidogo nani? Mwa miaka mzazi yake ya mtu azichagulia mtoto wake tena mwanamke. Cela veut dire que Shanaiza, singependa ukuwe na mawazo sana sababu mimi ndo nakupenda na mimi ndo nitajua sindafanya. Kweli ni mzazi yule na ni mama yangu, lakini swala la mama yangu niachie mimi peke yangu, nitajua sitafanya. Ndio maana naita hapa ke. Usiwazi sana ama mimi sikupenda mimi nitokee. Na mimi naumia sana. Lakini nakuomba uvumilie tu. Shanaiza, siku zote wanasemaka kuwa adhabu ya nani ya kaburi huwa inakuwa maiti peke yake. Na namna jinsi ninavyoteseka mimi ninavyoumia sababu ya kupenda, ni moyo wangu peke yake ndio utajua. Na kwa sasa nitakwambia kitu kama Ufaransa walisemaga kuwa celui qui porte les souliers ne crée pas des épines. Donc sitaogopa kitu sababu nimeshapenda.
Mimi sikukuwa na wazia kama vitaweza tokea. Sikukuwa na wazia kabisa. Maana kufika tu kwao badada yake, mama yake, hakuna hata mwenye alikuwa na furaha hata umuone. Hakuna hata umuone. Ndio sasa nitezaishi. Mimi sioni kama nitezaishi pale.
Ngoja nikwambie rafiki yangu. Haiko mama yake wala dada yake ndio alikuleta kwako. Hapana. Yeye ndio alikupendaga na ndio anayua thamani yako. Na matapenda ishi pale ni yeye peke. Ndio anatuma uishi pale. Usifati vya mama kwa kufuata mama kwa alifuata ndio bwana wako.
Sasa si wa maskini ndio tulifaka nini mwa dunia ya Mungu? Si wa maskini tulifaka nini? Mako nizaliwa mako aniita mimi maskini. Maskini, make maskini akwake mtu sasa vile wengine. Akwake mtu sasa vile mwingine. Mimi ndio nilipendaka nizaliwe maskini.
Shanaiza, usisemi sana mpenzi wangu. Najua maskini na utajiri ni majina tu. Leo mimi naweza kuwa tajiri, kesho wewe unakuwa tajiri. Na vipi kwanza maisha ya mama yangu zamani? Si alikuwa ni maskini sana. Ni hizi pesa siku hizi za hii nani pesa ya mama community ndio zinatufanya tuko hivi. Kwani kuna nini? Nikiweza kulomba mama unisikie mie. Mimi ndio mtu mwenye nikupenda, mimi ndio nikuchagua. Na swala la mama yangu niachie mimi, nitajua kuongea na mama yangu sababu sio tu kwako mama, ile ni tabia yake, ana hali mbaya sana. Lakini mimi naona kama amchangamki. Poa DJ, hebu tuweke DJ kwa wapi? Tuweke kama muziki kidogo. Tuchangamuke, tuachane nayo. Sawa, mimi nadhani mimi ndio nikupenda. Mimi ndio nikupeleka kwetu na nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Simpatie haya wewe naye.
Unajua? Zidi kuwa navumilia siku zote, mvumilivu ndio mbivu na matunda yake hapo kesho tutayapata najua. Sawa.
Wacha kununa, hebu cheka kidogo.
Cheka basi kidogo. Cheka basi kidogo.
Utafanya kiniba kidogo. Kutafuta na tafuta ila maisha bado. Sheri punguza kupenda
Mbona mchangamki sana?
Sana. Na? Oh, hapa ni nani? Ushaka unapajua ni chwaka yote hapa tunavalia.
Ha?
Eh.
Tuwapa yote.
Chwaka yote. Tunaanza siku tatu, moja, mbili, tatu. Unajua hapa kuna
Sibatishi wewe unajua mimi na
Eh, baby.
Wafuate wenye pesa Patrick
Ndio nilikuwa nakwambia, maana ukamatie ni fresh tu kawaida, hakuna cha kawaida. Na najua ukipenda kwamba ile jina ya kawaida ni kitu ile majeshi. Maana usimeke tu. Juu bahati yake mara pili na Mungu anaona maana yake, sawa? Maana ile mambo kwa nafanya vile sana kwa kupima kuona akili yako. Najua wewe ndio mwanamke maleta pale, au ile pesa hizo ikata mawazo. Kwanza mwanamke kwa jipodoe, ukimwona unasema ni vitoke. Kwa siku nilikuwa sema vitoke nitaka toka Tanzania na kwa hapa. Au sasa mwenzake, mama, huyu ni vitoke. Basi yake ni sawa. Mimi nadhani tumalize. Nani bien? Mwanzo kuna mambo mengi ya kufanya. Sijui ni nini, labda tulifanya shopping jana sio jana. Jana. Unachukua siku gani kufanya shopping sasa? Unapita mambo mengi vitu ya kufanya. Sawa. Sawa baby. Na siku mbili tatu nitakwenda nitafika nyumbani sababu natakiwa kuchukua sasa jeshi nyumbani. Naenda kesho nitaonana na mama nimwambie, atanisikia mimi mtoto wake atanisikia. Na kama kunisikia basi tutachukulia kawaida atajifanya mambo mengine. Kesho nitamwona mama, na ikiwezekana nichukue yule mtu wangu ambaye anamaanisha. Sawa baby?
Mama yako kweli atakuwa.
Nitakufanyia bonge la surprise. Wala jamani. Akubali mimi mtu mzima na mimi na pesa zangu. Kama nakataa basi na mimi nitafuta ya kwangu. Sawa baby? Eh? Nyumba nyingi hapa. Sawa?
Unaona hata miezi yako uko unachukua maselfie, una chat, unachata chikunde.
Ah, tembea Ah, tembea naye.
Yeah.
Kwanza siku ambayo atakuja naye hata mapambo. Nikikuja tunaanza shika mambo ya mapenzi. Eh? Na niko na wale rafiki yangu yule Alex. Eh? Unajua anakutoleaga macho hayo. Kwanza ni sawa ningepigia simu nani kuwepo hapo sasa nimekosea sana sasa. Basi ni mimi. Mama, achana na ile kusema ikonda maeneo toka kibwa. Nani atatuzarau mama? Eh, ule mtu atakafanya uko nafanya kitu yako juu kuangalia sema fulani wewe tabini fulani utoka uko naishi juu ya mtu fulani hapa. Mama, mie niko serious sana. Niko serious mambo yangu. Oh, ama kweli utanichagua sema siko mtoto yako. Kama siko mtoto wako niambie kama siko mtoto wako mimi nitoke niende. Na kama nakatala mimi sioshe nice. Mimi nitatoka hapa naenda nikuache.
Mama ukikatala na mimi namfuata kaka Brighton. Na mimi sitabaki huko.
Mumulete basi juu mulishapenda ule mwanamke, mumulete tu aikale hivyo hivyo.
Mama, hapo utakuwa unafanya kitu cha maana sana. Utakuwa unafanya kitu cha maana sana, utakuwa unanisaidia sana. Sababu Shanaiza ni mwanamke mwenye anamalisha maadilifu ya mzuri sana. Na akifika hapo hapo utaona koma familia itakuwa na furaha. Mimi naomba kabisa hiyo kama ulikubali, ukubali na roho moyo. Siku tena kesho nilikuwa nasikia au nasikia itakuwa mbaya sana. Kwa mimi nafurahi mama na sina cha kukupa, Mungu pekee atakulipa. Na mimi naenda basi nimwambie niangalie si mwezi siku mbili tatu twende tunaanza. Mama, sasa mbona unasema lakini furahi sasa?
Wewe ulishapenda hata nifurahi nisifurahi, ulishapenda akuye tuikale pamoja.
Ah, mimi ufurahi sasa. Ndio mama. Mwai siku mbili tatu anaweza kuya. Naenda niona naye muulize kisi program yake itakuwa na mwai siku mbili tatu atakuwa hapa. Sawa shi. Sawa. Okay mama, basi mimi nenda basi nimuone.
Sawa.
Asante mama.
Unafuata akili ya kaka yako sana wewe. Ye kaka yako anapenda njoo na wewe tu unapenda. Mie nikikatala wewe tu wewe tu wewe ni nani wewe?
Hapana mama.
Wewe ni nani mwenye nyumba? Mimi niseme na unasema.
Ule mwanamke tu anamfaa.
Anamfani. Kuko mwanamke mwenye hawezi mfaa. Mwanamke bote si biko sawa. Sawa, mfae mnapenda.
Oh, Mungu.
Kiumbe unastahili.
Hivi ushapanguza huko wengine? Si niko nakusemesha. Pia tupanguzie na huko wengine.
Nishamaliza.
Kwa vumbi.
Ah, nishapanguza.
Na chini uko budongo kufagia tabia mleo.
Nilifyagia.
Sikia kwanza, shuka kwanza uone. Gusa hii ni nini? Hii ni nini? Sio michanga hiyo. Sio kwa baba yako hapa. Ndio tafuta kifagio kefagie. Na vitu panguze bien.
Nishafyagia huko kote. Nishapanguza vyote hivi.
Vitu vinakufanana. Kione kwanza kisikiko. Tuko humu naona keikala. Ndakuonesha. Tukiteka leo unabeba ka? Unaikala. Ndio kiti yako hiyo. Kwanza tosha wewe unatia kumilomo. Tosha vyote. Niwasamee mimi niko baba yako. Mbona nifanzie hivi? Toka huko. Toka. Toka. Unakosa vile ona kwenu. Ifanya nini? Nilimpiga. Alifanya. Ona kisipo unachezea nyumba.
Ikala chini. Mbona utakiharibisha vya mingi wewe?
Ah. Hey. Sasa ni nyumba baba yake.
Samahani.
Tukusamee, Josha tuchila kuchafu mosha tukusamee. Hapa hapana kwanza hapa kwa tuko. Na wewe kusubuhi ulikuwa.
Nishamaliza.
Malizia, sisi tunaenda yetu.
Nikuye nikikuta mwa mna tabu kidongo.
Wifi. Nini? Kulitokea nini?
Hakuna wifi.
Kila kwa chini. Nini?
Hakuna wifi.
Sasa unalia nini?
Ah.
Kwa kitu kilitokea huko.
Maria alinikuta hapa niko nishamaliza kupanguza humu, lakini akasema sasa sikupanguza, ndo nikapanguza kana.
Ndoka kupiga. Ndoka kupiga kitu. Maria na Zabibu.
Hivi wifi. Jua nini hapa ndugu yako wananichukia sana?
Wewe peke unajua tu visibiko. Wewe ona tu.
Maki hawanipendi kabisa, hawanipendi. Niko shangala kyote ke niko afa kiko naonekana kibaya. Kyote ke niko afa kiko naonekana kibaya. Sijui hata nifue nini.
Ya mapepe wala achana nao.
La wanapenda nitoke mwa hii nyumba. Naona sasa vile niko tu na batesa kisi wako naniona ndo kisi wako naendelea kushanje kila siku. Kila siku kyote ke niko afa ni kibaya tu. Nianze faa hayo juu nianze onekana mzuri.
Wewe tu baone tu. Juu haiko bwana walikutoa kule wakakuleta humu. Unasikia? Penye wanakuwa nasema ndo nafuata. Unasikia? Bo wakisema usifuate hata kitu hiki. Hata kimwe, hata wakikwambia sio fule manguo sifuli. Unasikia?
Ndio, nasikia kisu nasema. Tu kile.
Habari yenu? Kwa nini? Shi. Dema kwa nini? Bali kunafanya.
Mie. Kuta iko nakoropa hapo.
Ah.
Anaambia se Marie na Dazabi balifika wakaanza kumpiga.
Marina daza wewe.
Marie na Dazabi.
Lakini watu kwa pana kukichwa jani. Maana akili ya mama ndio biko wanafuata tu. Eh?
Nilikuwa jiuliza hapo sipati jibu. Aye tu bamchukie Demai.
Aisha bafanya nini kiamba mwa nyumba? Sawa, na ni banamuke watajione. Baby.
Kisha Marie anaita ase demani fulie manguo. Tena ukifula tena.
Bani chunge kwanza kwa baby. Sikiza nikwambie kitu, sawa? Mimi ndo nitosha kwanza nikakuleta hapa kwangu, sawa? Sawa? Na siku zote wanasemaga kuwa mvumilie moshi ataota moto. Vumilie hapa kwangu, sawa? Mema siku mbili tutatoka tafuta siku tukaa. Parce que siwezi supporter mudogo yangu mimi na achali ziwa akwenda kupanda huko kichwa aseme kukupiga we mtu sama jua nini.
Hapana, usiseme hivyo.
Na mama iko na bapandishe ma bêtise. Pourquoi ça?
Basi waache,
Moi je peux pas accepter cette telle bêtise.
ni watoto tu wale, waache.
Maria! Ouais Maria!
Waache.
Balenda.
Watu wanatoka nje mbio sikuelewa hata walikuwa hapo.
Maria, wewe Dazabi.
Waache. Basi mwache.
Ah, wacha nizoea sana watoto.
Usiende, waache tu, waache.
Ah, baby, sawa, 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 nichunge.
Ikala basi, waache tu.
Mama iko wapi?
Ma, alitoka.
Na hii kimya yako niko toka kuzoea sana. Eske wewe una mikono kumpiga sana nitakuta. Sio unampiga makofi.
Hapana, mwache tu, ni mtoto.
Bote wawili si biko wapita wanamshambulia bote wawili. Ndio niliwakuta biko wanapita wanatoka nje.
Wako kwa.
Mimi sikukua.
Nini kiosha kafanya mwenyewe nyumba kiamba? Kale kama lake iko aleta mtu hapo sio mwanamke mtu unaweza ona. Shiro.
Nitoki.
Mama yako akiendelea tabia hapo. Mimi natoka hapa na waacha hapa.
Na mimi natoka.
Abaki hapa juu anaona hizi feka za baki na hivi nitapigia kwa papa simu kule kwenye kwa kuyu. Iko fanya watu juu papa ingekuwa hapa sasa ningekuwa nafanya hivi hapa. Papa ingekuwa hapa ningekuwa navifanya. Tabia gani nini kinishamkosea? Kila kitu nilikuwa nampatia mimi ananichukilia nini ama anachukia mwanamke nini? Kisa anamchukia au maana yake mimi ananichukia. Na ingali mapema banasikia Mungu wabu mwenye tafuta kwa nitaenda jitokee zangu hapa. Sababu sioni maana kubakia hapa.
Oh, usiseme hivyo. Sasa nani ndo atakuua? Acha kusema hivyo. Biblia inasema heshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuendelea. Sasa ukisema aseme wewe unataka kutoka hapa na ule ni mama yako na baba yako pia, unapaswa tu baheshimie. Vyote wanasema wewe anza sikiliza tu. Kuko siku na wewe Mungu atakusaidia. Utakuwa na wewe mzuri, hapana kusema aseme wewe wanataka kuwekea sumu, hapana. Siwezi penda hivyo, siwezi penda wazarau wazazi yako juu yangu. Tuishi tu hapa mume wangu, tuishi na amani. Kitu anasema kwa nasikiliza ni mzazi.
Mimi nasikia maneno yako inaingia sana, lakini huyu mama ananikwaza sana. Nasipendi hata kumuona. Namchukia sana huyu mama.
Usiseme hivyo.
Sababu hii tabia yake ndio inatuma hata wadogo zangu na kamata tabia.
Usiseme hivyo tu namchukie.
Baba niambiaga kama huyu kwa ndamkamata. Ilo maisha ya Mombasa ndio alikuwa nayo sasa. Ile kwa sasa mtoto maskini, yeye alikuwa kama mtoto nani? Leo yuko vile jana yuko juu ya baba.
Basi, basi.
Ha? Ile leo maplante, maperike, manguo kila iko na madishi juu ya baba kwa baba alikuwa kaya. Sasa wewe na hasipendo kwa hivi. Kinana kuchukulia nini?
Basi ipo siku Mungu atasaidia.
Na mimi niliona ishakuwa siku nyingi sana sijui kuwatembelea, kwa hiyo ndio nikakuja kuwajulia hali mnaishije na bwana Gamba.
Sie tuko poa tu, tunamshukuru Mungu kwa kuwa Mungu ndio kila kitu hapa chini ya jua.
Okay. Yeah.
Lakini kuhusu hali ya hapa kunyumba, vraiment iko hatari ya mzuri. Juu hapa kyote ke niko nafanya hakuna hata kizuri hata kimoja. Pako saulika kama unataka mhesabilia mtu mabaya, usisaulike na mazuri yake.
Yeah,
Kyote ke niko nafaa hapa mama anipendi, hawa mawifi zangu hawanitaki. Yani kila mtu niko naonekana kama kero.
Hmm?
Kuja kwangu hapa ni kama kero ya wengine. Ndio niko nashindwa kuelewa kama nifanye aje, kama niishi aje juu balikuwa na nifurahia, banipende.
Yeah.
Niko nashindwa kuelewa kabisa shehe.
Okay, unajua katika dunia siku zote wanasema kwamba maisha ni kama zero. Unapoanzia na ndipo utakapoishia. Lakini mimi ningekushauria sana tu shemeji, kwa sababu unahisi kwamba inakuchoma na inakuuma sana. Lakini kitu ambacho ningependa tu kutoka kwako ni kusema kwamba uyavumilie. Yaani yote ambayo utakuwa naongea ujifanye kama bubu uyasikii. Hilo ndio inaweza kuwa mojawapo ya kukusaidia. Kwa hiyo ukijifanya na wewe unajua sana, inaweza tokea mnakuja kukorogana, bado mume wako bado anakupenda. Kwa hiyo inabidi wewe unajishusha sana na unavumilia tu yote ambayo yanatokea katika hii nyumba.
Ndio Shem, nakuelewa na nakusikiliza.
Okay.
Nitazidi kuwa hivi, ipo siku Mungu atanilipa tu.
Ya, unajua siku zote kuvumilia tu.
Vipi sasa kuhusu ule mdada?
So unajua tena mambo nyinyi wanawake waga mnazinguana zinguana sana.
Sisi tu na nyinyi wanaume.
Alinizingua ule kama tukumpotezea, so unajua tena maisha yetu sisi.
Ah?
Kama tukumpotezea.
Ukampotezea?
Yeah. Kama tukumpotezea.
Wewe ndo mpotezee yule.
So unajua siku zote unavyopenda, mpenda na kupenda siku zote unasema sio kupenda. Achana naye.
Endelea naye.
Achana naye bwana.
Asubuhi kabla kuamka nipe chai novyo vingi, kijasho kilitoke ukisi na yumba piga filimbi. Ujuaji wangu mimi haujua wewe, muhindi wa kusini mwenye mapenzi tele, tane tule na pini mweseni wetu wenyewe. Ini yale ya gizani baby, naomba si ya uso kwa majirani wambe wakina Brighton. Alelelele mzi wangu kidonda kubongo nyowe lelelele. Oh. Nani yuko saizi? Mi niko kwenye show huku bwana, afu nagonga kwanza. Sawa. Salama. Sijui ulikuwa ulizia nani?
Salamu kwanza, wewe vipi?
Unajua nyimbo nazo hizi za show huwa naandaa taratibu. Ya. Unaulizia nani? Bosi. Sasa hivi hayupo.
Yupo?
Yeye katoka hapa tu na gari kidogo. Kasema kwamba anaenda angalau mamake mdogo, kwa sababu alisikia mamake mdogo mgonjwa sana taabani. Kwa hiyo ikabidi aende kwenye hospitali ya MSF hapa. Sijui ulikuwa na shida naye?
Yeah.
Hey. Wewe nani yake?
Mimi ni rafiki yake.
Mzuri kweli kweli. Vipi hauwezi kuwa kwangu? Sorry.
Sijaribu hizo.
Samahani. Na nilikuwa sema hivi, vipi hauwezi kuwa kwake?
Usinitafuti kaka. Mimi nakia tu kuuliza, niambie iko kama haiko basi.
Samahani. Yeye yupo.
Shona kufa nini sasa?
Sio kama anakufa nini. Najua nyinyi watoto wa siku hizi. Dada aisee mtamu kweli kweli. Brighton naye ulawe huyu. Nyuma kama ananiita. La, mwendo huyo kama kinyonga, mtoto anatembea zile za line. Shu. Ashilo. Si. Ndaacha kazi kwa sababu yake.
Okay, unajua ndio hivyo.
Leo unataka kumtafuta mwingine.
Ya hapa kumtafuta mwingine, unajua kabisa kama jinsi ulimpendaga Breton ndio mwingine atanipenda hivi vile vile. Unajua Breton, unajua ni pesa ndizo zinatumika pale, yana pesa na ndio maana alikupata mapema.
Sasa ana wengi.
Sana mambo yako kwamba na wengi, sio ndio hivyo tu. Sema tu aliniboa na nikaamua kumpotezea nini.
Karibu. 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 Oh. Oh, Janet. Karibu rafiki yangu.
Vipi?
Safi. Za siku.
Jambo.
Jambo.
Salama. Uko bien? Nakupendeza.
Wewe na unaolewa unanisahau tu.
Hapana, siwezi kusahau. Nikusahaulika jani.
Siwezi kusahaulika, wewe ndo rafiki yangu.
Sina mwingine rafiki. Haya mama kwa kule.
Biko bien kila kukukumbuka kuniuliza kila siku.
Na wewe ni kupendeza.
Mwenzako. Kushinda wewe mama, ona kwanza mko na ikala. Yaani mwisho tu kufanana.
Kawaida. Nasikia kwa kabofu huko we.
Mie huyu.
Ila shemeji.
Abe?
Ndio nani?
Huyu hapa ndo rafiki yangu.
Okay. Ni mwana
Hapa ndo rafiki yangu, kitako namuita Nia ila jina yake ndo Janet. Ndo rafiki yangu sana, yani sana tu.
Okay. Ni mwanamke mzuri. Naweza tapenda hata marafiki kwa marafiki nini eh?
Wewe unaanza mambo yako.
Unani unanijia.
Afu na shemeji yako na Tanzania.
Achana naye, unajua anakuwa penda sana miza huyu.
Hakuna mitani bwana, mimi naongea serious.
Ndio maana mimi sipendi kwenda kwa rafiki juu ya hivi.
Achana naye, ni mitani tu, ni lugha utani.
Okay. Shemeji.
Abe?
Mimi nataka kwa.
Okay, shem, tutazidi.
Sawa. Ila Breto atakapofika, tuambia kwamba nimekuja kumsalimu.
Okay, usijali.
Ya, hata mama naye atakapofika tuambia kwamba nimefika hapa, nimekuja kuwasalimu nini na mashemeji wote.
Sawa, karibu tena.
Okay. Asante.
Karibu tena.
Okay.
Okay. Hapa rafiki yangu, we acha. Niko tu juu tunaolewa, mamangu mko anipendi. Deba demai bote hakuna hata mwenye kwa anifurahi. Demai tu mwa ule mdogo mdogo hivi. Ndio mwenye iko na roho mzuri na bwanangu maki hapa niko nishijua bwana tu. Mamu kwa anijali anipendi. Maki hapa.
Njoo kitu kwa vumilia tu. Vyote viko mo vitaishi. Maisha ni ya Mungu. Ukitia roho yulu hautaweza kitu. Bunyumba ni kuvumilia tu.
Rafiki yangu.
Sikiniambia pa oh sawa nini kesho nisikie kwa kunyumba.
Mimi kwenda kunyumba. Mimi kwenda kunyumba hapana. Siwezi enda. Wewe pekee una hali ya kunyumba. Siwezi kuenda, maana nitavumilia hivyo hivyo.
Ah, wewe ushampenda mume wako sana.
Sasa nitakosa je kumpenda? Wewe si ndio sheria sasa nipende.
Ah, nimekwambia.
Dada Nia, unapendeza.
Lakini unakataa enda. Kushindwa nisisha nene.
Na nene mami, acha nijigusa kwa masikio.
Kaka Brighton baba. Enda wangu.
Sawa, mimi mbona unaenda mbio mbio?
Na hapa ni kwako. Akisema urafiki yake anaanza mletea busutu asi.
Bora rafiki yangu kia kuniangalia.
Okay, bye, mimi naenda.
Sawa. Wasalimie kule kunyumba waambia sasa takiatu kule kwa kuwatembelea.
We, soko nauziwa na roho yote.
Mie huyu Acha.
Oya. Sasa ngapi mbona unalala wewe? Hauna makazi ya kufanya saizi wewe? Eh? Nakuuliza wewe, hauna makazi ya kufanya saizi wewe?
Ikatu.
Unapumzika? Hapa nyumbani kwenu tunapumzika wewe? Unakosa makazi ya kufanya saizi wewe? Eh? Unapumzika. Alafu unaniambia mimi ule tunapumzika wewe. Hapo ushajiwekea kama vile nyumbani kwenu Ikulu. Sinakuuliza wewe boya. Sasa nakuuliza wewe boya. Kwani haujafanya kazi? Vyo ushasafisha?
Nishamaliza. Nishamaliza kila kitu.
Wewe muongo, mbona viti vina uchafu uchafu?
Ah, bofu, mimi nishamaliza kila kitu hapa.
Ushamaliza. Ushamaliza?
Nishamaliza.
Ungejua jinsi gani ninavyokuchukia wewe, ungesema hivyo. Unajua sasa kitu ambacho nataka nikwambie sasa. Kuanzia mimi, madada zangu na pia na Maza, tushakuchoka wewe. Auendani na kaka juu. Maskini nyinyi. Una nini kabisa katika hii dunia? Nasikia raha kuna nini kuzaliwa katika hii dunia wewe? Na? Sinaongea na wewe boya. Alafu nataka kujifahamu pole. Nyoka kibisa wewe. Alafu wewe subiri tu. Takutoa manundu hapa wewe. Ongea. Kafanya usafi. Viti bado vina uchafu. Ushaosha ile TV. Siko na uchafu kule boya. Sasa wewe nikwambiaje? Simama fast forward nani ukoshe TV afu tambaa hapo boya wewe, tambaa. Nenda kule boya wewe. Angalia simu zako kule.
Wewe baba Star.
Naam kaka. Naam kaka.
Njoo. Wewe simama, njoo. Unafanya nini?
Anaambia twende kushabiki.
Njoo hapa unafanya.
Mwambie aende kushabiki.
Njoo hapa.
Kaka.
Unafanya.
Nishakwambia mara ngapi wewe?
Kaka.
Ha?
Kaka, mimi namwambia usi TV.
Nishakwambia mara ngapi wewe? Ha?
Hamna kaka.
Nishakwambia mara ngapi wewe?
Mwache, mwache.
Kaka, hivyo lakini kaka.
Kwani unataka kunisikia wewe? Ha? Kwani unataka kunisikia mjinga wewe? Toka, simama, toka. Simama. Toka.
Mwache, mwache.
Simama, toka mbio, toka nje, toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje.
Mwache, mwache, mwache.
Mjinga wewe. Wewe, naota toka nje.
Mwache, mwache, mwache.
Siku nyingine hata nikija kwa nafanya nini hapa?
Hapana kaka, hapana kaka.
Mwache,
Toka nje.
Ah. Wewe pia kwa sababu ya mke wako kaka.
Wewe utabakia vile mpaka siku gani? Nishakwambia nini? Ha? Kila mtu atakuwa anakuzia nyuma tu anakuwa anafanya hivi, betu anajisikia anakuwa kufanya na unakuwa jouer. Ha? Unakuwa jouer.
Mwache tu.
Sasa inakuwa nini sasa?
Kaa kwanza.
Hmm?
Basi ushapita.
Niko sasa umefanya nini?
Mimi sijafanya kitu, alinikuta tu napumzika hapa, akaanza kunitukana, kuniambia maneno ya ajabu ajabu.
Leo hapa kikanuka. Niko na mchunga mama hapa akuye ama zake ama zangu.
Hapana, Brighton usiseme hivyo, Brighton usiseme hivyo.
Juu hapa na watoto hapa watoto yake hapa. Leo kitanuka. Unasikia?
Acha tu, ni watoto, waache tu.
Kwanza niache. Niache. Sawa, nasikia.
Kaa basi.
Nasikia, nasikia. Niache kwanza.
Unaenda wapi sasa? Kaa kwanza hapa nikwambie.
Natoka kidogo. Ah, natoka kidogo.
Unaelekea wapi tena? Kaa kwanza. Ha, punguza jaziba mume wangu.
Maana itakuwa mtu mimi nikitoka tu unaona bakia juu huku nyuma. Kila nikitoka na bakia juu huku nyuma. Na hakuna kilikuwa ananiambia.
Mimi nakukana ishi tu sawa hapa, niko tu sawa.
Uko tu sawa hivi siku atembezwa kwa magoti sa ng'ombe ndo uko sawa. Ha? Uko basi kwenye tanda mimi peke kitu twende kwa sasa tutoke.
Sasa tutatoka tunaenda wapi?
Twende.
Mama hajarudi.
Twende. Kwani inamwangalia nini?
Sasa akija akinikuta sipo.
Twende Pentagon kwanza. Sawa.
Tungoe kwa mama akuye.
Hakuna. Ewan, kamata simu. Inakuwa mtu akitoka tu arudie majanga, mtu atoke arudie, wewe ndio unakuwa hapo pia wa kuchezesha mtu. Na aka nako kababa stari naka kwenda kupigisha magoti unapiga tu. Maria akupiga kofi unamlilia tu. Nani Zabia aseme unalia tu. Mwe wengine mko na asili ya kimungu, mko na problema sana maisha yenu.
Acha, Mungu ndo analipaga.
Mwe wengine mko mna hali za kimungu Mungu, mnakomaisha mahali za kimungu Mungu, mna tatizo sana. Mie ebana, mie na zibula tu.
Siku zote nasemaga.
Wewe tuseme kwanza, wewe hivi ukisimama pale na ule Maria ama ule baba Star hawezi kumzibula magoti.
Ona, nasemaga vumilia.
Mimi niko mkubwa wao, maana wewe vile uko kaka yako unapaswa bana kuko kaka yako unapaswa na kuheshimia. Kama mimi siko ndo kaka nafasi yangu.
Subira mvuta heri mume wangu. So hivyo inabidi nivumilie, kwa siku Mungu ndo atanilipa.
Subira, subira mvuta heri, subira mvuta heri. Ndo subira itakuletea sana. Twende tu. Mtu atakuwa na masaa kuta bibi yake mchana asema alale na apumzike ni kufika tu vurugu. Hivi hivi hata ndugu yake ana mambo zinaisha zote.
Nini kusumbuana saa hizi mida ya kulala? Nini kusumbuana saa hizi mida ya kulala hii? Ah, hii tukazi tukuteni. Sasa unafoka? Samani. Sasa unaniangalia kwa dharau. Ah, mwanamke wewe. Wanawake wengine ndio wameshapewa malaana. Yeah, kuja nishobokea. Kama unanipenda njoo basi. Bwege. Bwege. Ah, ameshapewa laana tena, sio mtoto eti kwamba ndo au akae kwenye hii nyumba. Brighton naye lazima ana akili akiwa mwanamke kama huyu. Yeah, mwanamke atulizani, si ndio wanawake wanatiliana masumu kwenye vyakula hao ili wamiliki mali tu. Hata wengine kuoa ni lazima tuwe tunaangalia wa. Hata kama tuna kazi. Tu tunao Waswahili bwana.
Mama.
Abe.
Asante.
Karibu, karibu. Oh, karibu mwanangu, karibu.
Haya.
Habari ya masiku?
Safi.
Wewe mzima kunyumba?
Sawa kabisa. Muko naishi aina mfanyakazi wenu?
Nakwambia mama, sina cha kufanya. Ni basi tu. Aisha jiganganiza na jiganganiza, sijue nifanye nini.
Sijui nifanye nini kabisa. Nakosa nafasi ya kwenda, sijui nifanye nini, sijui niende wapi, sijui.
Hizo habari ziko nanichekesha kabisa.
Ni hatari, hatari sana.
Sasa nikwambie,
Ndi?
kuko mtoto mmoja pale. Ay, namwaminiaje?
Anafanyaje?
Mama wewe acha tu.
Iko na maajabu yenye iko nafanya?
Maki akikupa dawa leo leo na vyote vinaishia leo leo.
Hapana. Si njo mwenye napenda huyo.
Hey.
Huyo kabisa njo mimi napenda. Sasa wewe unasema ni katoto, ni katoto ka modele gani? Ni kamganga, ni katoto gani?
Au katoto ni kaganga. Na kakikupa dawa pale pale natimia.
Hapana.
Hey.
Si njo kwa mimi napenda huko. Huyo wa dawa huyo njo mimi napenda, manake simpendi, siwezi mfanya kazi wangu, bibi wa mtoto wangu.
Ana sura kama kikaragosi kwa kweli.
Si ajabu hiyo. Utaweza nishindikiza iko.
Sasa hivi twende mama.
Sawa, twende. Haitangua tutafute bajaji au nini au nini, tutaenda tu ya miguu.
Tunaenda tu kwa miguu na tunafika.
Hapana. Twende basi kwanza nijitayarishe twende.
Okay.
Twende, twende, twende. Twende tusikawie kabisa. Hiyo ndio mimi napenda kabisa.
Mama, leo mnatoka.
Ndio tunatoka, tunaenda kwanza hapa kwa jirani hapa. Nenda angalia jirani anagonjwa.
Ndio mkwe huyo ambao ataleta huyo. Aitwa Brighton hao. Mama neno inaonyesha kama anachanganyikiwa. Ndio mkwe ambao anatembea na Tanzania kama anakuja kujiuza. Anakuja kujiuza umeti mke huyo. Kwanza Brighton akimkubali ataonekana boya kabisa. Kwenye maisha yake anaendeshwa. Mwanaume hastahili kuendeshwa. Mbwa yeye kabisa. Kuna vitu vinanikwaza hata kama sio vya familia yangu. Mimi vinanikwaza hivi.
Mbona tufike? Wewe ulisema ni karibu, mbona tufike?
Si njoo tunatafika ni hapo tu mbele. Twende basi.
Tuone kama tutawahi.
Na unapofika kwako unapoweka dawa hiyo mchakula pasikuwe mtu yoyote yule ambaye atakuangalia. Hapa anasema na mnaweza mkaenda. Gida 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 gida.
Akinda kinda. Akindira bana. Akindira bana. Akindira bana. Kamera wana kwa. Kamera wana nakale.
Gida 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 gida.
Nani? Eh?
Mtu anagonga mlango alafu uko unauliza ni nani? Maana yake alijua kama tumetoka.
Samahani kabisa.
Boya, acha kwanza hivyo hapo chini ndio nikamatie kikombe tu. Nichukulie kwanza kikombe. Hii dawa hii natilia huyu mtoto wangu Janvier akatale huyu mtoto yake huyu. Amuoe tu Katerina ndio mimi napenda.
Wewe mke wa Janvier. Sanaiza.
Abe.
Njoo na jagi, usilete tena kikombe. Utie mai ndani.
Sawa mama.
Usikae ile kiti ya kwa ile fasi ya kwanza ile kitu mko na chini. Wote basi mko nakaa kwa upande hapa.
Wataonekana.
Hii ya mrefu inabana kule mwanzo
Unaona mimi nitakaa kule.
Nitakuonyesha
Kwenda wanaonekana kule.
Demai.
Abe.
Mkuye sasa.
Oh, SMS full full full. Tayari ushaandaa? Asante.
Karibu watoto.
Jambo mama.
Jambo.
Unashinda?
Salama, karibuni.
Sasa chakula kikupigwa hata bien.
Ah, kweli?
Haujaonja tu unakuwa sema kikupigiwa je.
Nikuweke.
Na kama kijapikwa vizuri mimi siwezi nikala.
Mababu yamekata mama, umeharibu mashati. Sina kisima. Hapana, unaweza ukaenda, unaweza ukaenda. Mababu yameshakata. Unaweza ukaenda. Toka mbele yangu mama. Nisikugeuza kuku. Toka mbele yangu. Unaweza ukaenda, unaweza ukaenda, unaweza ukaenda, unaweza ukaenda, unaweza ukaenda.
Siku ile nilisikia mama akiwa akiongea na ule binti kwamba humu ndani eti anataka kutafuta dawa mtilie Brighton kwa sababu amtaki yule mwanamke ambaye Brighton anataka kuoa, anapenda muoe yule binti ambaye alikuwaga naye nyuma. Ndio mama kaenda kwa mfumo, walikuwa akizungumza, yule binti akamwambia sema kwamba ana mfumo wake.
Mama, unatoka wapi?
Natoka kutafuta mganga.
Ah, mama, tuambie tu ukweli, mimi kila kitu nishajua hapo. Unatoka wapi?
Natoka kutafuta mganga kwenye nilikuwa naenda tafuta mganga wa kunipatia dawa. Nimpatie mtoto kaka yako dawa.
Dawa.
Amkatae yule bibi yake amuoe tu ile fie mwenye nilikuwa napenda.
Ah, mama, check sasa hali kisi ya kaka jinsi ilivyo sasa. Eh? Unaona hali yake sasa jinsi ilivyo. Si ndo mauaji haya sasa mama.
Haikukuwa dawa ya mauaji.
Ah, hapana mama, hapana mama. Hapo umefanya vibaya, umefanya vibaya mama.
Basi.
Ah.
Mungu atasaidia kwa imani tu. Kama ni dawa Mungu atasaidia. Hakuna kitu kinamshinda Mungu hapa chini ya jua. Labda tuombe Mungu ataweza saidia. Imani ya mtu ndio inakuwa inamponya. Na mwe mkitia imani Mungu atamsaidia. Baba, katika jina la Yesu tunakuja kuomba Mungu, usingeangalia kwanza wingi wa dhambi zetu, kwa kuwa tustahili mbele ya macho yako. Tazama mgonjwa yuko hapa mbele ya macho yako Mungu mweza yote. Tunaenda kupinga nguvu zote za mwovu shetani. Yale yote madawa ambayo aliweza kula yashindwe kwa jina la Yesu. Yashindwe kwa jina la Yesu. Tunaenda kuomba Mungu kwa uwezo wako. Hapa chini ya jua hakuna kile kinakushinda. Wewe ndio unaweza kila kitu Mungu. Tunakuja kuomba wewe kwa sababu unaweza Baba. Ni yote mapepo ya visukumizi ambayo alileta kwa waganga uishinde kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunaenda kumwombea mgonjwa huyu. Mungu, kwa jina la Yesu naenda kuombea mgonjwa huyu. Mungu mponye kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mapepo tunakemea mapepo. Tunakemea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh Mungu, usifiwe Bwana. Unastahili Mungu mweza yote.
Haya, mambo yako yametosha. Kaka.
Kaka.
Nini?
Mume wangu.
Niko sawa. Niko sawa. Niko sawa. Nini? Hauko sawa. Nini kusikia? Uko tuacha hapo.
Boss. Eh? Nini tatizo boss?
Mume wangu.
Nini shida?
Uko sawa kweli?
Uko sawa.
Watoto wangu kama niliwaita hapa. Niliwaita niwaombe msamaha. Sijui pesa gani niliwaambia juu ya kumchukia mtoto mwanamke, nimpende ule mtoto mwanamke wengine mwenye ndio nilipenda niende nichukue dawa ageuze ndoa, amchukue mtoto wangu.
Haijalishi umefanya nini, unakosa gani na umeshindaje nyumbani. Hivi wewe hali gani, unafanya nini na umekosa nini nyumbani? Mwenzio roho inauma kuishi kwa picha na chati, nikwambie, niambiwa mambo unayofanya, ila sijui jibu gani niamue.
Ule mganga pale ananiambia akanipatia dawa nyingine. Nikamwambia mnisamehe, hakuna kinachofanya, mnisamehe sana, sitarudia tena kufanya makosa hiyo.
Tunaendana mimi na wewe,
Ile kazi wangu nisamehe kabisa, nakupenda mama.
tunaendana mimi na wewe,
Kwanza juu yako ndio maana mtoto wangu anapona juu ya ile maombi yako ndio anapona.
tunaendana mimi na wewe,
Nashukuru sana na sitaongeza tena mama, sitaongeza tena, sitaongeza.
tunaendana mimi na wewe.
Nashukuru sana, mnisamehe.
Shida kukukosa ndani
Sawa mama, sisi
Kosa, najua kosa langu, nikwambie, najua nimekosa, nielewe, nahitaji kuomba msamaha, na pia nyota yangu ni wewe, nahitaji kupata msamaha.
Shemeji, na mimi nisamehe kwa sababu nilikuwa sijaweza kuamini nilikuwa Naomba sana kwa sababu na kweli kaka, niliamini nilikuwa sijaweza kukubali, kusikia hata kidogo niacha kazaliwa tu kama nilitaka.
Tunaendana mimi na wewe, tunaendana mimi na wewe,
Mambo ni mengi sana. Lakini nimeshukuru sana mama jinsi umeniomba msamaha.
tunaendana mimi na wewe,
Kweli kabisa katika jina la Yesu uhimidiwe sana.
tunaendana mimi na wewe. Tuliyofanya kutotengana penzi wangu na endo mapenzi tumefanya hayakupita masaa, umeshindaje mpenzi wangu? Na kama kuna shida tuambiane. Eti nikwache umependezewana, haugeuki malafu na unajua siwezi kukupoteza, haugeuki malafu. Roho inauma kuishi kwa picha na chati, nikwambie nimeambiwa mambo unayofanya ila sijui jibu gani niamue.
Yaani wote mlikuwa mnamchukia, ndo maana mlikuwa mnanyima chakula zaidi we Mahari we.
Tunaendana mimi na wewe,
Mbona niangalie. Na Shilo naye vile alikuwa anamchukia.
tunaendana mimi na wewe,
Sasa bosi angekufa hapo.
tunaendana mimi na wewe,
Mama, lakini kwa nini ulifanya hivi?
tunaendana mimi na wewe.
Sawa, sawa. Mimi nishakusamea tayari, lakini mimi nisingependa kufanya hivi.
Umesahau FaceTime, eti nikuandikie na nyimbo, nataka kuwa kama mimi.
Pesa niliumia sana.
Ndo mwanzo penzi sugu, leo hautaki niona, nimechukiwa kama nini.
Niliumia sana.
Mwenzio roho inauma kuishi kwa picha na chati, nikwambie nimeambiwa mambo unayofanya, ila sijui jibu gani niamue.
Waswahili wamesema kile kizuri, kwa kuwa kizuri kinaanzaka kwanza kibaya, leo kinakuwa kizuri. Mtu ambaye mlikuwa mkimchukia leo kafanya mema.
Jambo mama.
Jambo sana.
Labda nikuulize jina lako mama, unaitwa?
Jina langu naitwa Josephine.
Jina zuri mama. Na kingine sijui umefikiria vipi kujiunga na kundi la vijana la kucheza? Unaweza kutuambia kidogo?
Ndiyo, najiunga na hao wa vijana juu ya kuwasaidia kidogo kucheza nao. Mi mama yao najiunga, nilikuwa nacheza nao kwa kuendelesha nani yao,
Yake ni kuendeleza sanaa yao na watu wajisikie kuwa mama wa Baraka nao wanajituma kwa.
Sana nyumbani. Wanaweza sana.
naweza kucheza nao.
Asante. Kijana, na sijui kama unaweza kumwambia nini mama kwa hili.
Ya, kwanza naitwa Janvier, mimi kama president wa hii kundi MLG, à bientôt MDG.
Yeah.
Kwa kweli kivyangu ningemwambia mama big up sana. Big up sana mama, sababu sio kila mama ambaye anaweza kujitolea kufanya kazi kama na hii.
Yeah.
Kuna baadhi ya mama ambao unaweza kumwambia na kumwambia bibi ngokyo. Ndio nawe tu ngokyo. Akamwambia ah, mimi siwezi cheza vile, yani nitaonekana kama siko sawa. Na kwa mama huyu sasa tunampatia big up sana sababu amejitolea sana. Na hata watoto wake wamoja hawajapenda. Wamesema tunakuja kuzalisha mama yake. Ila hawajui kuwa mama anasaidia kuelimisha watu. Ase sina cha kumpa lakini Mungu angemlipa.
Labda niulize kitu kingine.
Naam.
Huyu mwanamke aliocheza hapa hivi yuko wapi yule kama vile mama anamchukia?
Yule Shanaiza?
Ya, Shanaiza.
Yuko hapa. Shanaiza. Shanaiza yuko hapa, alikuwa na njoo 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 njoo.
Abe.
Angefika kidogo nimuone.
Ndio huyo hapa. Sana mzuri sana. Fika hapa.
Labda Shanaiza, nikuulize jina lako halisi ni jina gani na kipi hasa cha kilichokufanya ucheze filamu hii?
Mi kwa jina naitwa Ashura Swezi. Mi kusema kucheza hivi na mi kazi napendeleaga sana, ndio maana nijitolea na mi nicheze nikuwe sawa vile bengine wafie gisi wanacheza kama filamu. Na napenda niendeleze.
Kinapiga vitani. Uliza kunaga vitani, jibu ya swali. Unapenda cheka sana, ndio nakupendeaga.
Asante. Labda niseme mnatakia nini watu hasa kwa kuhusu nyinyi wasanii wa Baraka, wafanyie kitu gani kama vile matajiri au maskini?
Oh, kwanza kabisa kivyangu nitaka watuunge mkono. Sawa? Watuunge mkono sababu kazi ambayo tunafanya ni kazi nzuri sana. Wakitupa mkono itakuwa kila kitu kitaenda sawa. Na tunaomba misaada yao watusaidie kabisa sababu kivyetu hatuna uwezo.
Sawa, asante, asante, asante. Action.
Unanipa utamu tamu.
MJ
Mimi sitokuacha.
MJ
MJ kutukutanisha. Unanipa utamu tamu.
MJ kama sitokuacha.
Namshukuru Mungu Mungu.
MJ kwa kutukutanisha.
Ayaya.
MJ.
Ayaya.
MJ.
Ayaya.
MJ
Kama sitokuacha. Ayaya.
MJ.
Ayaya.
MJ.
Bana mazee.
Haya.
Vipi?
Ah, fresh kabisa. Sawa sana bwana. Inakuwaje?
Ah, mimi nakuja na mimi shooting rafiki yangu mimi nakaa hapa.
Eh, weka hapo tu mwanangu.
Tupige voko basi kidogo voko.
Vogo freestyle.
Eh.
Ah, ulinambia hautoniacha ila nashangaa unanikimbia. Tangu baby ulipokwenda magonjwa kwangu hayapungui. Eti kisa mimi sina pesa ukanichukia ukanikimbia. Kosa gani nilokufanyia? Naomba baby unihurumie.
Baby sitotenda tena, baby sitorudia tena, nachoomba unisamee.
Na mambo zinaisha zote.
Sasa hiyo umeongea kweli, mnacheka kweli tena. Eh?
Tushuti hapo kwa basi.
Eh?
Kwanza haka nani?
Eh.
Kwanza kidogo. Siwezi sema wewe watu uko ndani kushoka kinywani.
Ah. Sasa najaza juisi vipi?
Abajaza.
Sio to kunywa.
Sijazi.
Nyote mnatamani kitale nini? Unaomba nini?
Wote kaa pale, wote kaa.
Tunatamani vyote
Hata vizuri sasa kwanza tushinde.
Malize, kaa vizuri.
Unajikunja vibaya sana.
Kunywa maji ya Mungu.
Tayari.
Ah, lakini sema hii ni maji.
Mchange.
Sasa hii ni juisi ni nini?
Juice.
Wewe ndio unakunywa pombe?
Nakunywa pombe.
Ona president iko gombania na mwana jabu.
Ya, nyinyi juisi mnataka sana juisi. Ama sogeni kwanza huko tu tuna nini?
Kwanza kunywa pombe.
Tushike wote. Sogeni huko.
Unataka kujua.
Wote. Sasa mwepo we Maria unaenda wapi?
Sasa maliza.
Maria nini?
Maria!
Mwe mna Kenya nganya wote yuko mbwate. Batafukuza huko.
Sasa hapa dogo.
Nini?
Jela leta pombe.
Yaani
Tamu kweli kweli.
juisi ya unaona juisi. Unajua sijawahi kunywa hii juisi. Tamu kweli.
Wewe juice ya umetoka chini. Niishi wewe. Shika chini sasa. Ndio kama kana huyu.
Hamna.
Wewe oh ndio kimbia sasa tutafuta. Ah. Twende kwa kama shika.
Kwa mna shuti sasa ni. Lakini mimi na shuti sionekani. Sasa hiyo na kwa nini sasa?
Bana.
Ah, unikuoneshe mimi mwenyewe. Njoo pombe tunakunywa wote.
What get out. Sasa kwa benki kule ile
Ya mimi naangalia anavyokupodoa tu.
Ulizimisha pale.
Siku zima ipo.
Ndio pale Picasso.
Ya. Ona sogeza kwanza kichwa hapo tukushike picha kidogo. Sogea hapo ya. Sogeza. Hapo sogea tu kidogo tu kichwa tu. Kama sogea tena, tena tu. Ya, hapo hivyo. Shike picha kidogo. Ndio wewe. Ya Hasin na Presda we.
Ni hatari.
Dada ni angalia kidogo huko.
Makeup.
Make up.
Ya huyo
Hivyo umeangalia kidogo.
Ujiangalie. Hivyo hivyo bakia hivyo hivyo.
Na maskini atabaki vile.
We tu baone tu. Juu haiko wone walikulu.
Eh?
Natoka kutafuta mganga.
Mganga nini?
Mimi nilikuwaka kwa mfumo.
Sio tukamate kwanza na hawa kwa mipeki kwanza na hawa wawili hapa.
Toka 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 toka
Tuachie kwanza.
Siwatayora wapagala.
toka.
Eh?
Zengases black ke.
Eh, mimi niliwapakala si mimi nimefanya makeup.
Paka na yeye.
Na mimi niende. Ngola na mimi.
Acha kwa hivyo wawili kwanza. Bombili kwanza.
Tumalizie.
Hamna bahati na utacheza.
Tanzania wakiona basi ambao
Wapi pia kwa iboda bana.
Ngasa Platina.
Kwa kweli hizo dawa.
Kama anavyofanya mimi. Nashika picha.
Tubane kwa mimi na mabebi.
Nani?
Kaa pembeni sababu usimzuie vitu vyake.
Kaa chini.
Kaa chini wewe mfumo.
Ukienda nyuma utaonekana.
Tutapiga tena mapebe.